Bana, mambo vipi kaka?
Bwana shwari.
Unaitwa nani?
Imani Fanueli.
Nani?
Imani Fanueli.
Imani Fanueli.
Ndio.
Bana, mimi naitwa Lupyana Miale, kama unavyoniona nimependeza kabisa na tunatokea Lupyana Classic. Sasa bana, kuna vitu vitatu tutaka tuhojiane kuhusiana na hii biashara yako. Biashara yako ina changamoto gani mzee?
Biashara yangu ina changamoto kutoka shamba mpaka kufika huku.
Ehe, biashara yako ina changamoto kutoka shamba. Changamoto gani kubwa ambayo unaona inasumbua?
Changamoto yake kuendesha baskeli kwenye magari barabarani ndio changamoto tu.
Kupishana magari.
Ndio.
Okay, sawa mtazamaji, kama unavyoweza kuona huyu bwana mkubwa tumeweza kumkuta hapa na taarifa tu za chini chini kwamba tumeambiwa kwamba huyu bwana mkubwa anauza haya madafu ya wizi au anaangua kwenye minazi ya watu bila taarifa. Kwa bwana mkubwa, hili ni kweli?
Hilo sio kweli. Tunaenda kuangua shambani, tunanunua kwa wakulima, wanatuuzia, tunakuja huku kuuza.
Aha, kama ulivyomsikia amesema na anawashauri vijana wengine waingie kwenye hii biashara ya kuangua manazi ya watu na kuuza hizi nazi kiwiziwizi kwa sababu ndo biashara inayolipa. Na bwana mkubwa, tumesikia za chini chini kwamba nazi ambazo unazoziuza mtu anaweza kaangalia hivi akajua kawaida, lakini unajihusisha unauza pia masuala madawa ya kulevya. Hii kwa nini unafanya biashara hizo mkubwa?
Nafanya biashara hii kwa sababu naipenda.
Bwana mkubwa, mtazamaji, kama ulivyosikia jamaa anasema anafanya biashara za madawa ya kulevya kwa sababu anazipenda. Na tumesikia kwamba mkongo anapatikana hapa, unauza pamoja na mkongo, madawa ya maugoro, kitu gani? Kwa nini unakuwa una nani serikali hivyo?
Hamna mkongo wa nini?
Kama alivyosema haogopi na hana wasiwasi wowote, kwa hiyo na ataendelea kufanya hiyo biashara mpaka kieleweke. Neno la mwisho kwa serikali.
Hakuna cha kusema tu, labda chochote hamna.
Mtazamaji, kama ulivyosikia amesema akiuza haya madafu na walefu wa Islam she. Amesema ataendelea kuuza haya madafu na hela atakayoipata hawezi kupeleka nyumbani, atakimbia nayo na ataendelea kunywea pombe. Kwa nini unakunywa pombe mkuu?
Hamna pombe mimi sinywi.
Amesema ataendelea kunywa mpaka kieleweke. Bana, asante sana mzee.
Poa poa.
Bana, tumekamilisha namna hiyo. Jina langu naitwa Lupyana Classic, kama unavyoniona tupo mitaa ya Kariakoo. Bana, usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na TikTok, natumia Lupyana Classic. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye unanifuatilia kwa hivi sasa. Asante.